Yes, habari kubwa asubuhi hii hapa, moja kwa moja tuangalie mzozo ambao unaendelea pale Gaza, ambapo tunaambiwa kwamba maelfu ya Wapalestina wanaendelea kurejea pale Gaza. Maelfu ya Wapalestina ambao wamekimbia makazi yao wameendelea kurejea kaskazini mwa Gaza ambayo inakabiliwa na vita baada ya Israeli pamoja na Hamasi kufikia makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka wengine 6. Umati mkubwa wa watu umeshuhudiwa katika ujia wa Netzarim ambapo sasa umefunguliwa kuelekea kaskazini mwa Gaza wakiwa wamebeba chochote kilichobakia, huku mikokoteni ikionekana kulemewa na mizigo. Serikali ya Hamas huko Gaza imesema kwamba zaidi ya watu 300,000 ambao walikimbia makazi yao wamerejea siku ya jana mchana katika maeneo ya kaskazini ambako imeathiriwa vibaya sana na vita. Kulingana na ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ambayo inaongozwa na Hamas, wanasema kwamba mahema pamoja na magari ambayo yanatumika kama nyumba ambayo yanahitajika katika jiji la Gaza pamoja na kaskazini kwa ajili ya kuhifadhi familia ambazo zinarejea. Kundi hilo la Hamas limetaja hatua ya kurejea kama ni ushindi kwa Wapalestina na ishara ya kushindwa kwa mipango ya uvamizi na kuwahamisha raia. Mmoja wa raia wa Kipalestina ambaye alijeruhiwa wakati wa vita anaelezea namna alivyopotezana na familia yake wakati akirejea pale Gaza. Anasema kwamba nilikuwa na familia yangu, tulitembea kutoka Nusrat tulipokuwa tukitembea kando ya wadi na tulitenganishwa. Nimetembea njia yote, sijaweza hata kupata maji ya kunywa. Magongo yalikatika nikayafunga kwa kamba. Maisha yetu ni ya kusikitisha, sijui niende wapi, nilale wapi ama nifanye nini, hatujui chochote. Makubaliano tete ya kusitisha vita pamoja na kuachiliwa kwa mateka ambayo yamefikiwa kati ya Israeli pamoja na Hamasi yanalenga kukomesha vita vya takriban miezi 15 vilivyoanza na mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 mwaka wa 2023 dhidi ya Israeli. Serikali ya Israeli ilisema siku ya Jumatatu kwamba mateka 8 walikuwa wakishikiliwa pale Gaza ambao walipaswa kuachiliwa katika awamu ya kwanza ya makubaliano walikuwa wamekufa. Wanasema hayo yakijiri, Rais wa Marekani Donald Trump hapo siku ya jana alisisitiza nia yake ya kuhamisha Wapalestina kutoka Gaza hadi katika maeneo salama kama vile Misri ama Jordani, na kusema kwamba anakuambia atakutana na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu huko Washington DC hivi karibuni. Trump aliwaambia waandishi wa habari siku ya jana jioni katika ndege ya Air Force One kwamba angependa kuwaona wawakilishi au wakiishi katika maeneo ambayo wanaweza kuishi bila usumbufu pamoja na mapinduzi na ghasia. Jumuiya ya nchi za Kiarabu imepinga vikali kauli hiyo ya Bwana Trump na kuonya dhidi ya majaribio yoyote ya kuongoa Palestina kutoka katika ardhi yao. Jordan pamoja na Misri ambazo nazo pia zimekataa pendekezo hilo la Trump la kuhamisha Wapalestina kutoka katika ardhi yao. Huo ni mzozo wa Gaza. Twende tukaangalie pia mzozo ambao unaendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Urusi Putin amesema kwamba mazungumzo pamoja na Ukraine yanawezekana bila hata Zelensky. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake inaweza kufanya mazungumzo ya amani pamoja na Ukraine. Hata hivyo, amefuta uwezekano wa kuzungumza moja kwa moja na Rais Zelensky ambaye amemuita asiye halali. Kiongozi huyo wa Ukraine amejibu kwa kusema kuwa Putin anaogopa mazungumzo na anatumia mbinu za kijinga ili kurefusha mgogoro huo ambao umedumu kwa karibu miaka mitatu. Rais wa Marekani Donald Trump ameziwekea mbinyo pande zote kusitisha mapigano tangu alipoingia madarakani Januari 20 na akitishia vikwazo vikali dhidi ya Urusi, huku akidai kuwa Zelensky yuko tayari kwa mazungumzo ya kufikia mwafaka. Putin amesema kama Zelensky anataka kushiriki katika mazungumzo, atawatuma watu ambao watakayemwakilisha rais huyo wa Urusi. Amesema Zelensky sio rais.
Alisema kwamba Zelensky sio rais halali kwa sababu muhula wake wa urais umemalizika wakati wa sheria ya kijeshi. Zelensky amesema kuna fursa ya upatikanaji wa amani kweli, lakini Putin anahujumu juhudi za kusitisha mapigano. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya pamoja kwa moja kutoka katika chaneli yako hii hapa ya Mpimbwe Home. Moja kwa moja twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea pale Korea Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba ndege imewaka moto katika uwanja wa Busan. Ndege moja ya abiria imewaka moto muda mfupi tu baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa mji wa Busan nchini Korea Kusini siku ya jana jioni. Watu watatu wamejeruhiwa katika mkasa huo. Abiria wote 169 pamoja na wahudumu 7 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo walifanikiwa kutoka nje kwa kutumia mlango wa dharura. Shirika la habari la Korea Kusini limesema kwamba watu watatu walipata majeraha madogo. Ndege hiyo ilikuwa ni ya shirika la ndege la Korea Kusini la Air Busan. Sehemu ya nyuma iliwaka moto huku picha zikionyesha miali ya moto kutoka katika paa la ndege hiyo. Ilikuwa imewasili Busan ikitokea Hong Kong. Haikufahamika kama moto uliwaka kabla au baada ya kutua. Tukio hilo limejiri baada ya ajali mbaya kabisa katika historia ya safari za anga nchini Korea mwezi mmoja tu uliopita. Ndege ya abiria ya shirika la ndege la Korea Kusini la Jeju Air ilipotua na kubamiza ukuta baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muan. Karibu abiria wote 181 ambao walikuwemo walifariki katika ajali hiyo ya mwishoni mwa mwezi wa Disemba. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea kule Kongo, ambapo tunaambiwa waandamanaji wameshambulia balozi katika jiji la Kinshasa. Waasi wa M23 wanaendelea kuimarisha udhibiti wao kwa mji mkuu wa Kivu Kaskazini, Goma, huku waandamanaji katika jiji la Kinshasa wakizivamia balozi za mataifa ya kigeni ambayo wanatuhumu kushirikiana na Rwanda ambayo inaungwa mkono na kundi hilo. Tangu siku ya Jumatatu, waandamanaji katika jiji hilo walikuwa wakitoka katika balozi moja hadi nyingine kuonesha kile ambacho wanachokisema kwamba ni upinzani wao kwa mataifa ya kigeni ambayo yanashirikiana na Rwanda kuwaunga mkono waasi hao. Wanasema balozi za hivi karibuni kabla ya kuvamiwa na waandamanaji hao ni ya mkoloni wa zamani Ubelgiji pamoja na Uholanzi, ambapo shirika la habari la Ubelgiji Belga lilisema kwamba waandamanaji walitia moto lango la kuingia katika ubalozi wa nchi hiyo katika jiji la Kinshasa siku ya jana Jumanne. Serikali ya Uholanzi nayo ilikiri kushambuliwa kwa ubalozi wake pamoja na waandamanaji wenye hasira, lakini maafisa wa polisi wa Kongo walifanikiwa kutuliza hali baada ya kutumia gesi ya machozi kuwatawanya waandamanaji. Mwanadiplomasia mmoja wa Ulaya aliliambia shirika la habari la Reuters kwamba balozi wa Ufaransa, Marekani, Rwanda, Uganda pamoja na Kenya wameshambuliwa pia na waandamanaji hao. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa aliandika kupitia mtandao wake wa X kwamba ubalozi wa nchi yake katika jiji la Kinshasa ulishambuliwa na waandamanaji ambao walichoma moto ambao ulidumu kwa muda wa saa chache tu kabla ya kuzimwa. Yote hayo ni kwa sababu ya Rwanda. Inachokifanya Rwanda ni kushirikiana na Ufaransa, Ubelgiji, Marekani pamoja na wengine. Wakongo wamechoka, mara ngapi tuendelee kufa, alisema mmoja wa waandamanaji ambaye amezungumza na shirika la habari la Reuters. Siku ya jana Jumanne, shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP lilitangaza kusitisha kwa muda usambazaji wa chakula katika mji wa Goma, huku likionya kuwa kuna uhaba mkubwa kwenye mji huo ambao umezingirwa na mapigano. Msemaji wa WFP Sherry Turkle aliambia waandishi wa habari katika mji wa Geneva, Uswizi, kwamba usambazaji wa chakula katika mji huo unaweza kuzidi kuathirika zaidi kadri mapigano ambavyo yanaendelea. Hadi hivi sasa kuna ripoti ambazo zinagongana juu ya kiasi gani cha mji wa Goma anakuambia umesalia mikononi mwa serikali na kipi ambacho kimeangukia mikononi mwa kundi hilo la waasi wa M23.